Wiki za hivi karibuni nchi imeathirika na mfululizo wa kesi za mauaji zinazohusisha wanawake. Hali hii inasababisha wasiwasi mkubwa kuhusu usalama na unyanyasaji wa wanawake nchini.
Alikuwa anaenda hospitali, wakaitwa, wakapigiwa simu, wakaambiwa mama yenu inaitwaje, I feel poor. So wakakuja wakamwendea kwa nyumba, venye wamemwendea kwa wakamwendea wakampata kwa gari. Venye walimpata kwa gari pia wao wakaabductiwa hivyo, ndo tukapata hii case venye imekuwa. We need justice.
Mashirika kama Shirikisho la Wanasheria Wanawake nchini Kenya FIDA yanatoa wito wa hatua za haraka kutoka kwa serikali ili kuchunguza matukio haya na kuhakikisha haki kwa waathiriwa. Jumatatu Oktoba 21, FIDA iliripoti kwamba miili ya Amina Abdi Rashid Dahir, binti yake mwenye umri wa miaka 22 na mpwa wake mwenye umri wa miaka 12 ilipatikana katika maeneo ya Machakos, Park Road na Bahati baada ya kupotea kutoka Eastleigh, Nairobi.
Na tumeona hapa nini maiti yake, tumepata maiti imekatakatwa vibaya, hata macho imekataa kabisa kuona. Tumeona kabisa kitu hatujawahi kuona maisha yangu, sijawahi kuona kabisa kitu kama hizo. Na serikali tunataka aingilie hiyo maneno tupate nini kwa haki.
Everyone is asking questions. Why did this happen? Where are the security agencies? How can this happen?
Katika tukio linalofanana, mwili wa Seth Nyakio Njeri mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa mhitimu wa chuo kikuu cha Zetech ulipatikana nyumbani kwake Thika siku ya Jumapili, Oktoba 20. Aidha, mwili wa Christine Nyakio mwenye umri wa miaka 24 kutoka Ngong ulipatikana umetupwa kwenye mtondo siku ya Jumatatu, Oktoba 21. Katika kaunti ya Kisumu, mwili wa mwanamke mwingine ulipatikana kando ya barabara ya Kisumu Busia siku ya Jumanne, Oktoba 22. Mwanamke huyu wa kati ya umri ambaye alifanya biashara katika soko la Oltonglo alipatwa masaa machache baada ya kuondoka nyumbani kwake. Baada ya vifo vya hivi karibuni, FIDA imesisitiza kujitolea kwake katika kutetea haki za wanawake, ikiahidi kupambana na vurugu zisizo na maana zinazotishia maisha ya wanawake.
Tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu.
Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Wairimu Lucy.